Mambo vipi? Jina langu ni Fani Franco na hii ni 7 Media kama kawaida yetu bwana. 7 Media leo tumeingia tena mtaani. Mimi nataka kujua hivi, kuna ubaya kweli kama rafiki yako au mshikaji wako akidate na aliyekuwa mpenzi wako, namaanisha ex wako, kuna ubaya wowote? Kama kuna ubaya, kwa nini kuna ubaya? Na kama hamna ubaya, inamaanisha vijana wajimimine tu, au sio bwana? Jina langu ni Fani Franco, endelea kubaki na sisi, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za 7 Media, lakini pia usisahau kusubscribe pale mjini YouTube, au sio bwana? Jina lile lile 7 Media, na nyuma ya kamera yupo SP. Aje?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Shabani.
Shabani, mimi nataka kujua kutoka kwako, ni sawa kudate na ex wa mshikaji wako?
Ya, ni sawa.
Kwa nini?
Oh, wameachana. Sasa kama wameachana wanataka ule amiliki nani? Alafu ukiangalia naye ndo kama upo, ukiangalia kama ndo upo single.
Hasa mshikaji
Ni sawa ya.
Haiwezi karibu urafiki kati yako wewe na mshikaji?
Sasa utaribuje kama sisi wanaume ndo kwanza tunasapotiana. Kwa hivyo yani.
Mnasapotiana kwamba
Ya, ipo hivyo yani. Elewa watu.
kwa hiyo yeye utamwambia kwamba bwana, mimi nimemuelewa shemeji au nimemuelewa ex wako, nataka kuruka naye, nataka kumtongoza, au utatumia gia gani kwanza ili mshikaji wako akuelewe?
Unajua nini? Ndambia, yani unaona kama wale pale washaachana. Wameachana, mimi nitaanza kujenga mazoea taratibu na wale bibie. Alafu dakika za mwisho nitamsanua mwanangu ukweli. Oh, sasa hivi natoka naye yule.
Ukiwa ushampata.
Ya, alafu umeona kama ukishampata au achana bila kumpata. Mfano ukimwambia wewe mwanangu sika, mfano kama mmeachana, mimi na mimi nataka nitoke naye yule. So unajua ile kishikaji ile zaidi lazima mtaanza kusapotiana mpaka naye umpate.
Hiyo ni kwa mujibu wa vijana wa hovyo au ndo utaratibu uko hivyo?
Ndio utaratibu wa wanaume, wauzuliege vikao.
Sheria. Wewe mtu akidate na ex wako, yani mshikaji wako akidate na mtu ambaye alikuwa bibie manzi yako, wewe utafanyaje?
Ni sawa, si nimeachana naye.
Roho yumi.
Sasa inauma kivipi? Labda na mimi nimempenda mwingine.
Yaani kabisa kabisa mwanao kindaki ndaki huyu hapa anakwambia bwana, mimi alokuwa shemeji mimi ndo naishi naye sasa hivi.
Sawa, sasa tumeachana, sasa mimi nifanyaje jamani? Sasa utamzuia. Si tumeachana.
Wanaume mna mioyo migumu.
Ndio mioyo yetu tuliombiwa.
Fanyaje?
Kama kaa.
Kama kawa, unaitwa nani?
Toa Kelvin.
Kelvin, mimi nataka kujua hivi kweli ni sawa au sio sawa kuwa na mahusiano na aliyekuwa girlfriend wa mshikaji wako?
Kwa upande wangu sio sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu yani kama demu ushamzingua msela wangu, mimi kwangu ni adui. Kwa hiyo sio, yani kwa upande mwingine mimi siwezi nikapiga demu ambaye kashapiga msela wangu.
Lakini sasa unakuta kulikuwa kuna tofauti zao binafsi, lakini ni mwanamke tu poa, mzuri, ana stara na nidhamu, yani kila kitu ambacho wewe unakitaka kwa mwanamke.
Yaani kama ni msela wangu sana ni hivyo tu, lazima awe adui yangu na mimi. Yaani kama ashazinguana na msela wangu, kwa upande wangu na mimi hivyo hivyo. Siwezi nikasema kwa msela wangu kazinguana naye basi mimi ndo fursa hamna.
Ndo anakwambia bwana shem shem, mimi nimezingua kwa sababu nilikuwa nakukubali.
Huo utakuwa mtego sasa kwa upande mwingine. Huyo atakuwa ananitega huyo. Maana yake kwa jeni kasubiri mpaka kazinguana na msela ndo aseme alikuwa ananikubali mimi.
Asikazingua ili mradi akwambie wewe aanzishe penzi jipya.
Hapana, labda na mimi ananitafutia psycho na mimi anigonge tukio kama msela.
Kwa hiyo kwako hauwezi kabisa.
Hapana, hapana, haiwezekani.
Na ikitokea mchizi mwanao kabisa ametembea na aliyekuwa girlfriend wako, wewe kwako reaction yako itakuwaje?
Sema kama ni mwanangu sana. In short mimi nitachukulia hizi afu nitajua kabisa uso msela sasa. Kama ni mwanangu sana afu unafanya hivyo, maana nitajua alikuwa ananichola tokea kitambo. Kwa upande wangu ni hivyo.
Unamkataa.
Namkataa in short, namkataa.
Lakini nyinyi mnakuwa mmeachana.
Na dem.
Wewe na demu mnakuwa mmeachana, lakini mshikaji yeye anaona basi kama ameachana na mimi nilikuwa namuelewa siku nyingi, ngoja nikae.
Hasa kwa jigani utafute yule yule ambaye mimi nimeachana naye. Ile mimi nikikuona wewe kidogo leo lazima wewe unashtuka bwana.
Au sio? Asante sana. Swali ni lile lile, ni sawa au sio sawa kuwa na mahusiano na aliyekuwa shemeji yako, yani ex wa rafiki yako? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Yusra.
Yusra, kwako hii imekaaje? Ni sawa au sio sawa?
Sio sawa.
Kwa nini?
Huwezi ukadeti na ex wa rafiki yako. Yaani kiubinadamu huwezi. Kwanza sio vizuri.
Au wao si wameshaachana?
Sawa umeachana, lakini ni rafiki yako bado, yule rafiki bado unaendelea kuwa na urafiki naye. Sasa huwezi ukadeti na ex wa rafiki yako.
Lakini yule ex anabaki kuwa stranger, mwanaume kama wanaume wengine.
Sawa, lakini ni ex wa rafiki yangu, siwezi nikadeti naye.
Kwamba rafiki yako atakuletea noma?
Eh.
Siwezi kudate na ex wa rafiki yangu kwa sababu yule rafiki bado ni rafiki yangu. Kwa kwanza urafiki wetu unaweza ukaisha, unaona? Kwa kudate na ex wa rafiki yangu siwezi.
Kwamba rafiki yako anaweza akashindwa kukuelewa kabisa.
Eh, yeah.
Wewe una ex?
Ni naye.
Rafiki yako akidate na ex wako, reaction yako wewe itakuwa ipi?
Reaction itakuwa mbaya, nitajisikia vibaya, lakini sasa ndo hivyo tushaachana. Sasa ai.
Yaani kwa nini ujisikie vibaya na wewe umeshamwacha na mnasemaga ex mbwa?
Sasa ni rafiki yangu.
Hey.
Yaani huyo mtu ni rafiki yangu. Alafu tena aje tena kudate na ex wangu. Hivi kweli jamani? Ah, sio kweli.